Msimbazi ambapo maelfu ya watu wamejitokeza kutazama machampioni hawa wakiwa wanaitafuta barabara ya Msimbazi, wameikaribia kabisa sasa klabu ya wapinzani wao watani wa jadi Simba Sports, machampioni Dar es Salaam Yanga Afrika, baada ya kuchukua ubingwa wao na kukabidhiwa siku ya jana. Paredi imeanzia uwanja wa Benjamin William Mkapa na sasa tuko kwenye barabara ya Msimbazi. Una kipi cha kuzungumza?
Utani ni sehemu ya furaha ya soka la Tanzania, lakini Afrika na dunia kwa ujumla. Imekuwa kawaida kwa Young Africans katika misimu yote miwili iliyopita ambayo wamechukua ubingwa, paredi yao imetumia njia hii kama sehemu ya kuwachachafya ama kuwacharura ama kuwachokoza ama kuwatania watani wao wa jadi Simba SC. Na sehemu hii mara zote tukipita kunakuwa na sehemu kubwa ya mashabiki, umati unazidi kuwa mkubwa, na ilikuwa ni jambo tarajiwa, na kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi kweli kweli katika maeneo haya, wakiwa na wenyewe wamefika kwa ajili ya kushuhudia, lakini pia kucharuana. Kinachosubiriwa ni basi la ubingwa likifika eneo lile la Msimbazi, nini kitatokea?
Bwana, hapa sasa ni karibu kabisa na klabu ya Simba ambapo paredi hii ya wakala sasa inakuja tena. Hawa unawaona mbele ni jeshi la polisi wakiwa linaharakisha ulinzi na usalama umechukua nafasi yake. Ulinzi ni mkubwa na watu wanaendelea kuingia paredi wakiwa na usalama wa kutosha. Na hii ni barabara ya Msimbazi na hawa ni mashabiki wa soka wamejitokeza kuangalia machampioni hawa Yanga wakiwa wanaendelea kushuhudia paredi inayokuja barabara ya Msimbazi.
Naam, ni ubingwa wa kihistoria kwa Young Africans. Kariakoo ni majirani hawa wao pamoja na Simba SC. Jana tukiwa uwanjani pale Benjamin Mkapa, rais wa Young Africans aliweka wazi kuna mchezaji atatambulishwa hapa, kuna mchezaji wa Young Africans atatambulishwa hapa, na ni swala ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa. Shangwe linazidi kuwa kubwa eneo hili, na kama ambavyo unazidi kuona umati wa mashabiki ni wengi kupita kawaida. Na
Unaona kwa mbali kabisa Stephane Aziz Ki akiwa na furaha ya kutosha, na yeye ndiyo kalishikilia kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo jana wamekabidhiwa, na unamwona mwamba yule pale akiwa anakatisha kwenye mitaa hii ya Msimbazi. Mashabiki ni wengi na shangwe. Angalia vibe hii ambayo inaendelea hapa, angalia vibe hii ambayo inaendelea kuweka furaha yao, tabasamu lao linaonekana wazi wazi.
Na mashabiki ni wengi na furaha ni kubwa, wakiwa wanakaribia kabisa pale katika kitovu cha wanasimba watani zao wa jadi, na shangwe linazidi kuwa kubwa. Kama unavyoona wanasimba mwaka jana na wenyewe walitoa makombe yao, wanayatoa pale nje, ikawa ni vita ya shangwe. Swala ni nini kitatokea msimu huu kuelekea katika kituo cha kabisa katika kituo cha Msimbazi.
Tayari tumefika karibu kabisa na klabu ya Simba, na kwenye geti la klabu ya Simba tunawaona mashabiki wa Simba wakiwa wanaonyesha bendera zao kuonyesha kwamba makao ya watani, lakini sisi bado tupo. Pia nini kitakachotokea? Mashabiki wa Yanga hawa hapa, mashabiki wa Yanga hawa hapa wakiwa wanaendelea kuchagiza magoma, nderemo na vigelegele vinapigwa hapa. Magari ya machampioni hiyo pale, gari ya machampioni hiyo hapo. Wachezaji wana shangwe la kutosha. Mimi ni
Mwambie Manzi asiende mbali kwa sababu pale watasimama watu. Nenda mbali kwa mashabiki naweza tukajifunza kwenye kona kule.
Angalia makundi wameweka kambi wakapiga picha ya
Pia na wenyewe wanapeperusha bendera ile kuonyesha na wenyewe sio wanyonge. Walilichukua kombe hili mara nne mfululizo, hii ni mara tatu kwa watani zao wa jadi Young Africans. Ni furaha. Mambo kama haya si rahisi sana kuyaona katika baadhi ya mataifa, hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kama Watanzania utani kama huu tunalo jambo la kujivunia, tunalo jambo la kujivunia kutoka kwenye utani kama huu ambao si jambo rahisi sana kuliona kwa timu zenye mashabiki wengi, timu ambazo zinatazamwa kama dini hivi za Watanzania kukutana sehemu moja namna hii, asipigwe mtu, asirushiwe mtu chupa, lakini watu wakawa tu wanacharulana kwa maneno na kunyosheana vijembe vya hapa na pale.
Hilo unaliona ni shangwe la wananchi, na hapa ni Msimbazi wakijinasibu baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC mara 30, na hili kombe waliochukua ligi kuu inakuwa la kwao kabisa, kwa sababu wamechukua mara tatu mfululizo. Lakini mashabiki wa Simba kama unawaona pale juu, nao wanaonyesha kwamba bado wanaikubali timu yao na kuna kiu ya kuendelea kumsubiri kwa msimu ujao. Lakini kwa safari hii Dar es Salaam Yanga Afrika mabingwa.
Kwenda mimi siongei tena. Sasa tunaenda gari imekuwa nyuma, sisi tunafika mwisho.
Banzi hapo hapo. Banzi hapo hapo.